Kuhusiana na ubini wangu, dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na TV. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yanaelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi, kutakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini
Mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana siweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, na maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA wala kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini kiacha professional anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana. Kama ukienda hapo juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dini yangu wanapoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana kwa kutajua wasanii, sio nitataja wasanii ngapi, kila msanii anataka kuja kwenye tamasha. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa tuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Kisa mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa ina maana pale ulinzi wa pale wako maji unapanda kwenye stage kama kakuingia jela, ulinzi wake.
CEO, tafadhali,